Karibu katika makala maalum inayoangazia miaka miwili tangu kuanzishwa kwa NFM Radio. Msimuliaji wako ni mimi David Mwaruseke. Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki inayokuwa kwa kasi katika teknolojia ya mawasiliano na habari. Unapozungumzia teknolojia ya mawasiliano ina upana wake, lakini hapa tutaegemea katika redio. Tanzania imegawanyika katika mikoa, wilaya, kata, vijiji, vitongoji na mitaa. Hivyo katika ukuaji wa mawasiliano ya tasnia ya habari, redio imekuwa ikiaminiwa zaidi kwa utoaji wake wa taarifa kwa haraka, ikifuatiwa na magazeti na runinga. Redio nchini hapa zimekuwa zikiongezeka kwa kadri mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanavyokuwa na sera mbalimbali za nchi katika uhuru wa utoaji wa habari. Kuna redio binafsi kubwa zinazosikika nchi nzima katika mikoa takribani 30. Mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa inayokuwa zaidi pia katika sekta hii ya teknolojia ya habari, ambapo ndani ya mkoa huu kumekuwa na ongezeko kubwa wa redio. Ukifika ndani ya mkoa wa Kigoma ukazungumzia masuala mazima ya redio, huwezi ukaacha kuizungumzia NFM Radio inayopatikana katika halmashauri ya mji Kasulu. Redio inayoonekana kuja kwa kasi zaidi ndani ya mkoa wa Kigoma na imeonekana kuwafikia kwa asilimia kubwa wakazi wa mkoa wa Kigoma na viunga vyake. Redio ambayo pia imeonekana kutumika kama daraja la kuunganisha wanakasulu kutokana na taarifa mbalimbali zinazotolewa na zenye kuigusa jamii moja kwa moja. Ilikuwa ni Agasti 23 mwaka 2022 ndipo taswira ya wanakasulu katika tasnia ya teknolojia ya mawasiliano ilianza kung'ara kwa kuanzishwa kituo cha redio kinachofahamika kama NFM Radio na kuanza kurusha matangazo yake rasmi ndani ya mkoa wa Kigoma, ikiwa ni redio ya kwanza kuanzishwa ndani ya wilaya ya Kasulu. Hii leo NFM Radio inatimiza miaka miwili kwa mafanikio makubwa sana, hali inayopelekea kutimiza dhima nzima ya kauli mbiu ya redio hii ya NFM, sauti yenye nguvu. Ama hakika imekuwa yenye nguvu na kibabe zaidi kutokana na hatua kubwa inayoipiga tangu inaanzishwa hadi hii leo inapotimiza miaka miwili katika masuala ya kuitumikia hadhira ya Kasulu na Kigoma kwa ujumla. Unapoizungumzia NFM Radio, katu badani huwezi kuwaacha nyuma walaji wakuu wa maudhui yanayozalishwa. Wao wanasema hakika redio hii imenyooka, haijawahi kupinda, licha ya mamlaka wakati mwingine kutotaka kunyoshwa. Ubaba wetu tunauthibitisha kutokana na mwitikio mkubwa na mapokeo ya kitofauti kutoka kwa wanajamii ambao ndio wasikilizaji wakuu wa 95.7 NFM, ambao pia hawakuwa nyuma kutoa maoni na mtazamo wao juu ya NFM Radio tangu kuanzishwa kwake hadi hii leo inapotimiza miaka miwili.
Yani kwanza ni redio kubwa. Kwanza yani wasikilizaji wote waelewe ni redio kubwa, ni redio yenye watangazaji wakubwa, yani waliobobea kiutangazaji pia. Kwa hiyo ni redio kubwa. Kwa hiyo yani wasikilizaji wote waelewe kwamba NFM ni redio ya kimataifa. Cha kuambia kikubwa zaidi ni wazidi kusikiliza na watangazaji pia wazidi kuwa imara kwa ajili ya kukuza redio yenyewe ili tutambulishe kimataifa pia.
Naitwa Isaya Jumanne, patikana hapa Kasulu Juhudi pale. NFM kwanza kabisa naielewa vizuri kwa sababu ni redio ya nyumbani ambapo taarifa zote waga tunazisikiliza pale ambapo yani tukizisikiliza tunapata kabisa ile kuelewa ni kitu gani kinaendelea katika NFM. Sawa, yani sema tu mimi kipindi, yani vipindi vyote niseme na vikubali kwa sababu kila kipindi ninachokisikiliza waga kinanifurahisha na kinanifanya kabisa yani hata nisahau vitu ambavyo wanavifikiria.
Yaani mdau mzuri sana, msikilizaji sana, taarifa, michezo, hata matukio mbalimbali. Ni mpenzi mmoja mzuri sana NFM Radio. Kwa kweli toka ingie imeleta challenge sana kwa redio zingine, na kwa mimi binafsi kwa kweli imefunika, kwa sababu wananyoosha maelezo, wanaoji, ingawa baadhi ya sera zetu haziruhusu sana kunani kuchimba kwa ndani, lakini kwa kweli ni redio bora, usikivu ni mzuri sana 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 sana, yani mnanyooka, wananyooka. NFM ni nzuri sana kwa kweli, imefunika.
Joshua Kasase maarufu kwa jina la JK ni miongoni mwa waanzilishi wa NFM Radio, ambapo yeye kwa upande wake Anazungumzia namna NFM Radio inavyoendelea kukua siku hadi siku.
Tunashukuru Mungu kwanza kwa sababu haikuwa kazi nyepesi na kazi rahisi, kwa sababu sasa hivi watu wengi wa Kasulu na Kigoma kwa ujumla wanapofungua redio wanasikiliza vipindi mbalimbali ambavyo vinawaburudisha, vinawaelimisha kupitia program mbalimbali zilizoko hapo, lakini haikuwa rahisi mpaka hapa tunazungumza kwamba ni miaka miwili, na tukisema kwamba tunaitazamaje, najua matarajio ni makubwa sana, kwa maana NFM kama kituo, ukiangalia ndoto za mkurugenzi au mwekezaji zilikuwa ni kubwa. Kwangu ukiniuliza ilikuwaje, ilikuwa ni kazi ngumu sana kuhakikisha kwamba una transform ndoto ya mtu kuiweka kwenye uhalisia. Wakati tunaanza kulikuwa kuna changamoto nyingi, na ukizingatia kwa mkoa wa Kigoma, hasa kwa wilaya yetu ya Kasulu, naweza nikasema kwamba ni kituo cha kwanza kuanza kurusha matangazo. Kwa watu ilikuwa ni ngumu sana kwanza kuanza kuelewa, lakini pia hata ukiangalia baadhi ya viongozi wa siasa, viongozi wa serikali, kulingana na jinsi ambavyo walikuwa wameshazoea kuishi, ilikuwa ni ngumu pia hata kutupa ushirikiano. Lakini nashukuru Mungu kwamba mpaka tunapozungumza sasa, tunakwenda kwenye miaka miwili ya NFM kama kituo cha kurusha matangazo, watu wameshaelewa sasa hivi. Hata kupiga simu, hata wanasiasa wameshaona kwamba ni jukwaa zuri kwao kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa wananchi wao, lakini pia hata wananchi wameona ni sehemu nzuri ya wao kuelezea changamoto ambazo zinawakumba hata kwenye jamii kule au kwenye maeneo yao wanakoishi kupitia NFM, na wanapata utatuzi wa zile changamoto. Kwa hiyo kwangu ni faraja, na naona tunapoendelea NFM itakuja kuwa ni kituo kikubwa, na ndio maana kuona kwamba kuna vituo vingine vinaanza kuja, lakini NFM bado itabaki kuwa ni mwanzilishi kwenye upande wa kurusha matangazo au kuhabarisha watu.
Matumaini na tabasamu utawala zaidi pale matarajio ama mategemeo ya kile ulichokusudia kuanza kuonekana, hasa katika mafanikio zaidi. Moja ya mafanikio ya kuanzishwa kwa NFM Radio ni kutumika kama chombo cha kuwasemea wanakasulu na Kigoma katika kutimiza muktadha wa sauti yenye nguvu. Watu wengi hudhani kuwa NFM Radio imeanzishwa kwa lengo au makusudio ya pesa. La hasha, si hivyo. Malengo makuu kama anavyotusimulia kwa uchache mkurugenzi mtendaji wa NFM Radio ndugu Sylvester Yakobo Nkungu, kuwa malengo makuu ilikuwa ni kuisaidia jamii katika kuibua na kuzifikisha changamoto eneo husika kwa ajili ya kutatuliwa.
Kituo chetu cha redio hatukukianzisha tu kupata pesa, hapana. Tulikianzisha kwa ajili ya kuitetea jamii ipate pa kusemea, kwa sababu ukiangalia kwa wilaya yetu ya Kasulu mjini haikuwa na kituo chochote cha redio na wananchi wake waliteseka kwa muda mrefu kwa kutopata sehemu ya kusemea. Kwa hiyo lengo kubwa la kuanzisha kituo hiki cha redio cha NFM Radio haikuwa kupata pesa, ilikuwa ni sehemu tu ya kuweka sehemu ya kuwatetea raia, jamii ya mkoa wa Kigoma. Kama nilivyotangulia kusema kwamba lengo letu alikuwa kukusanya pesa au kupata pesa. Mafanikio ninayoona makubwa sana, kwa sababu NFM Radio tangu imeanzishwa mpaka sasa mwaka wa pili, tumeibua vitu vingi sana katika jamii na tumewasemea sana wanyonge kupitia redio yetu hii. Changamoto ni nyingi sana, hususan pale ambapo unakuja kujikuta kwamba jamii unayoisemea inakukubali, lakini kule unakoenda sasa kuwatetea hawakukubali. Na hawakukubali kwa sababu gani? Ni pale ambapo unaenda kama kutumbua majipu. Kwa hiyo vita ni kubwa sana, na changamoto kubwa inapokuja ni pale ambapo unakuta labda viongozi wa serikali au viongozi mbalimbali wa makampuni, mashirika, NGOs hawawezi kukupa ushirikiano, hawatoi ushirikiano kwa 100%. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo. Mchango wa jamii na mchango wa familia ni mkubwa sana, na bila jamii kuwa na mchango chanya kwetu, sidhani kama tungeendelea kufurahia miaka yetu hii miwili ya NFM, kwa sababu jamii imekuwa na umoja na mshikamano na ushirikiano kwetu kwa 100%, lakini pia kwa ndugu na jamaa na ukoo wangu pia wamekuwa wakinipa ushirikiano wa 100% mpaka hapa tulipofikia. Yes, wamechangia kwa kiasi kikubwa sana, wamejikamua nguvu zao, pesa zao, mawazo yao mpaka kufikia miaka hii miwili. Mchango wa wafanyabiashara wenzangu ni mkubwa na ninapenda kuwapongeza Wafanyabiashara ambao wamekuwa wakinipa ushirikiano wa 100%, maana nao pia baada ya kuanzisha kituo hiki cha redio wamechukulia kama sehemu ya fursa kwao kutangaza biashara zao, kutangaza makampuni yao na kutangaza viwanda vyao pia. Kwa hiyo ninawapongeza na kuomba pia wale ambao hawajaiona fursa hii basi waige mfano wa ambao wamekwisha kutangulia kutupa ushirikiano wa 100% katika kuendeleza juhudi zetu na mshikamano wetu pia.
Mbali na hayo, pia ndani ya miaka miwili ya NFM Radio imeweza kutoboa kibabe kwa kuvuka mipaka ya wilaya ya Kasulu na kufanikiwa kuingia katika wilaya zote za mkoa wa Kigoma kama vile Kigoma mjini, Kasulu, Uvinza, Buhigwe na hata Kibondo, huku malengo makuu ikiwa ni kusikika Tanzania nzima kwa ujumla.
Nadhani naweza nikaelezea mafanikio makubwa ambayo tumeyapiga na hatua kubwa ambayo tumeipiga ndani ya miaka hii miwili. Kwanza kabisa ni kuweza kutanuka kwa kasi kubwa ya ajabu, kwa sababu ndani ya miaka hii miwili tumeweza kutanuka Kibondo na tumeweza kutanuka Kigoma. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kwa sasa tunasikika Kigoma na vijiji vyake, tunasikika Kasulu pia na vijiji vyake, tunasikika Buhigwe na vijiji vyake, tunasikika Uvinza na vijiji vyake, lakini pia Kibondo, Kakonko kote tunatoboa. Ndio maana tunasema kauli mbiu yetu kwamba 2024 tumetoboa kibabe. Na ni kibabe kweli kweli, kwa sababu kasi tuliotoboa nayo ni ya ajabu. Kwa hiyo tunafika mpaka Katavi, Mpanda na Tabora. Kwa hiyo ndani ya miaka hii miwili tumetanuka kweli kweli, kibabe kweli kweli. Ndio maana tunasema NFM Radio ni sauti yenye nguvu, sauti yenye kuwatetea wanyonge, sauti yenye mamlaka, sauti yenye mamlaka ya kuweza kuwatetea wananchi. Matamanio yangu ni kusikika Tanzania nzima. Kwa hiyo juhudi na malengo bado tunaendelea kuchapa mwendo ili